Na ndio maana nikisema nikianza kumuelezea Chama na magoli yake, wewe hata kama unadaiwa kodi, chukua goli la Chama lipeleke kwa baba mwenye nyumba, umesamehewa. Magoli ya Chama anaofunga sasa hivi ni magoli ya kideo tupu. Nadhani umeona goli ile alolifunga pale. Goli la kideo kaka lile. Mtu kapigiwa kevu nje ya box. Nje ya nini? Nje ya box. Sasa utalielezaje goli la Chama? Unaweza kuchanganyikiwa ndugu yangu. Sisi tunachosema hivi, huyo Chama aendelee kupewa uraia.
Aendelee
Kupewa uraia.
ili mfaidike, au sio?
Of course, sisi tunatamani wachezaji wetu waendelee kufika mbali. Sisi hatupigi kelele. Kelele tunawaachia hao. Sisi wachezaji wetu wanajiuza wenyewe. Leo hii kuna watu na kurudisha nyuma. Kuna watu kidogo walichukua chenga mtu ameteleza, lakini wakaenda kunywa hadi supu.
Nirudishe nyuma.
Sisi goli letu limefika hadi Ulaya. Limesimamisha vita ya Iran. Nisikize vizuri, limetangazwa NBC kaka. BBC London. Wao unajua ile?
CNN.
Limetangazwa kila sehemu. Na ule mtangazaji wa michezo ule maarufu kabisa Bruno Aguno, kaliposti goli la Chama.
Bruno Kuna, Bruno Kuna.
Wewe ni nani? Wewe ni nani ukija kumzungumzia Chama vibaya? Sisi ndio ambao tuna UTI mpaka kichwani. Ukimgusa Chama ndio utajua sisi tuna UTI au hatuna UTI kaka. Sio, unanielewa? Yeah.
Baada ya Selemani Mwalimu kukosa penalty dakika ya 11, pengine mashabiki wa Simba Sport Club wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana japokuwa amefunga bao. Pengine kwa upande wako Mukhtar, una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na kukosekana kwa penalty kwa Selemani Mwalimu?
Ni swala la muda, si unaelewa? Saleh Mwalimu mimi kanifanyia kitu bora zaidi. Nadhani Zanzibar umeona nimenyanyua kombe kwa sababu ya Saleh Mwalimu. Si unaelewa?
Ndio. Ndio.
Leo hii kukosa penati ni mchezo tu, lakini akaja akasawazisha penati. Si unaelewa?
Ndio, nimeiona.
Akaja akasawazisha kosa lake.
Ndio.
Hapo je, unasemaje? Kwa maana yake wasemaje? Tukiwa kama mashabiki tuweke akiba ya maneno. Hata kama kuna changamoto tuache. Dakika zile zilikuwa dakika sio ngapi ile. Lakini umeona matusi alokuja kufanya alokuja kuyafanya umeyaona?
Dakika 11. Nimeona.
Umeona clear penalty yake. Baba, mazuri yapo na tutaendelea kuyaona. Oa, hii Simba ni ya moto kaka. Simba ni ya moto kaka. Ukianza kuelezea Simba unaweza ukachanganyikiwa kaka.
Pengine ushindi wa leo ni ujumbe wa
Kazi anayo na tunamalizia hapa hapa kwenye uwanja huu. Na tumekuja hapa kwa sababu ya kazi maalum na tunazana nayo. Kwanza leo watu wa magereza tu mpaka kwa watu Fudenge. Tu kama tumekuja na tumefanya jambo.
Muktari. Surprise ni kumuona Vedastus Masinde kuanza kikosi cha kwanza, na watu wengi mwanzo walianza kumbeza. Kwa nini ameanza Masinde, lakini performance yake ni hatari na nusu.
Hapo sasa nakujibu hapo, nakujibu kwa furaha na mchecheto wa hali ya juu.
Masinde, Masinde.
Nisikize vizuri. Leo hii Simba bila Kibabage umeiona. Leo hii Simba bila Deroko umeiona. Leo hii Simba bila Kapombe umeiona. Si unanielewa? Simba ina kikosi kipana. Anaingia mtu, anatoka mtu. Hiyo Kimakonde. Anaingia mtu, anaotoka mtu.
Anayetoka
Akisimama Nchale, akiinuka Nchale. Nadhani umeona Vedastus alichokifanya. Ameziba ule ukuta wa Iliko unaendelea kufanya kazi. Akitoka mtu anaingia. Leo Deroko hujamuona, leo nani Kibabage hujamuona, leo Kapombe hujamuona, lakini pale nyuma watu walisimama na leo tumepata matokeo burudani. Kila mwana Simba anatoka akiwa na furaha, kwa sababu watu wengi wanaamini kuja kwetu hapa kutaleta shida, lakini tumekuja na tunatamba na tutaendelea kutamba mpaka dakika ya mwisho. Ligi bado ya moto, sikati tamaa. Mistake moja tu ataufanya, mistake moja tu ataufanya, ndio atajua kama ile ni Simba au nani.
Mbona matumaini ya ubingwa kwani?
Mimi siwezi kukataa. Kwa nini sasa nisitoe matumaini yangu? Bado kaka, muda utaongea.
Mechi tano, mechi.
Nisikize vizuri kaka. Muda wewe ulitegemea kama Azam atafungwa, lakini kafungwa chuma nyingi. Mazo chuma za kujiuliza, chuma nyingi. Umeelewa? Kwa muda, time will talk. Time will talk. Utaongea muda. Ndio pale mimi sasa zikifika mechi mbili au tatu nasema hapa tena mbio za ubingwa basi. Lakini bado mechi takriban 8. Kaka, siwezi kukata tamaa kaka. Muda utaongea na kila mtu anapotaka pale juu.
Neno moja kwa mashabiki ambao wamekuja kusupport mchezo wa leo, ukiwemo na wewe mwenyewe kuelekea mchezo wa Kigoma dhidi ya Mashujaa.
Nitakuwepo Kigoma. Mashabiki sasa hivi tunahitajika sana. Tuendelee kuisupport timu yetu. Unaelewa? Tusiibeze, tuendelee kuipa nguvu. Lolote ile likatokea kaka. Kwani leo hii ulijua kama Muungano atachukua kombe jamani? Kuna mtu alitegemea?
Hapana.
Lakini kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa wachezaji wetu na sisi mashabiki tumefanya makubwa.
Nauza kaka, nauza.
Na hii pia NBC inaweza likatokea La Tarime, tusikate tamaa, tuendelee kuisupport timu yetu mpaka dakika ya mwisho kaka.
Ya Mungu mengi. Shukrani sana kaka.
Shukrani.